Jeshi la Polisi limewatia mbaroni watuhumiwa ambao wamepatikana na nyara za serikali. Hawa wanashikiliwa watuhumiwa watatu ambao wa kwanza ni Iskari Agasti au Mbaga, miaka 52, mkazi wa Ubaruku, wilaya ya Lujewa. Wa pili ni Fikiri Fundikira, miaka 36, mkazi wa Ruiwa, na watatu ni Paulo Johni, miaka 43, mkazi wa Ubaruku, wilayani Mbarali. Hao wote wamepatikana na nyara za serikali, lakini pia katika mahojiano tuliweza kuwakuta pia wakiwa wanamiliki silaha haramu ambayo ni gobole bila kibali chochote, na tumekwisha toa tangazo kwamba wale wote wanaomiliki silaha haramu wazisalimishe. Kwa hiyo watuhumiwa baada ya kupekuliwa, baada ya kukamatwa na kupekuliwa, walikutwa wakiwa wamehifadhi nyara hizo kwenye hifadhi ya taifa ya Ruaha iliyopo wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, na hii ni kutokana na msako ambao ulikuwa ukiendeshwa kwa kushirikiana na jeshi la uhifadhi yani TANAPA na jeshi la polisi. Kwa hiyo watuhumiwa walikutwa wakiwa na nyara za serikali vipande 12 vya nyama ya mbuni, vipande 5 vya nyama ya swala, ndege aina ya kanga wanne, ndege na ndege wengine wadogo wadogo wapatao 105. Aidha, watuhumiwa walikutwa wakiwa na silaha hiyo gobole isiyokuwa na kibali chochote, wakiwa pia na baruti na vipande 6 vya nondo ambavyo wanajaza kwenye ile gobole na kuua wanyama wetu. Hawa washtakiwa wamekwisha fikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea. Lakini pia jeshi la polisi katika msako wake unaoendelea katika jiji letu la Mbeya na maeneo ya jirani na viunga vyake, linawashikilia watu wawili. Wa kwanza ni Juma Selemani Mapunda, huyu ana umri wa miaka 47, na Saidi Wanyika, huyu ana umri wa miaka 27, wote ni wakazi wa Songea mkoa wa Ruvuma, kwa tuhuma za kujifanya askari polisi wa jeshi tena la polisi ili ambalo mimi nalitumikia na wenzangu wanalitumikia. Kwa hiyo watuhumiwa hao walikamatwa katika mji mdogo wa Mbalizi ulioko katika wilaya ya kipolisi Mbalizi, kwenye eneo la stendi inayoitwa Tarafani, ambayo ni stendi ya abiria kupanda kuelekea Tunduma. Sasa askari wakiwa katika msako na kufuatia taarifa za fiche zilizokuwa zimekwisha tolewa kwamba kuna watu wanaojifanya askari polisi, tuliweza kuweka mtego na ndipo tuliweza kuwanasa watuhumiwa hawa wakijifanya kwamba ni askari polisi, na tuliowakamata watuhumiwa ambao tuliokamata, baada ya kuwa tumewakamata tulibainika kwamba wamekwisha mkamata mtu mmoja anaitwa Meki Fleki Mpepo, na wakajitambulisha kwake kwamba wao ni askari wa jeshi la polisi, na kisha kumdanganya kwamba wanataka kiasi cha shilingi 700,000 pamoja na simu 3 walizozichukua kwake. Kwa hiyo aliwapatia kwa hofu, kwa sababu walifikiri kwamba ni askari, lakini kwa sababu tulikuwa tushapata taarifa baada ya kuwakamata, aliamini kwamba sasa sisi tuliowakamata ndio polisi wenyewe na wale ambao wamekamatwa wale sio polisi, kwa sababu tuliwakuta na kitambulisho hiki hapa, kina kadi ya mpiga kura na kina amechapisha kitambulisho ambacho kina nembo imeandikwa, kina nembo logo hii ya polisi, lakini kina jina limeandikwa polisi na kina namba 004. Sisi vitambulisho vyetu haviko katika hali hii. Vitambulisho vyetu vya jeshi la polisi vimeboreshwa, na nitumie mwanya huu waomba wananchi kujua kwamba vitambulisho vya jeshi la polisi vimeboreshwa, haviko katika mtindo huu ambao huyu mwananchi au hao wananchi wanavitumia. Vitambulisho vya jeshi la polisi ni tofauti kabisa na ni electronics. Vitambulisho vya jeshi la polisi ni kama hivi hivi ambavyo nitakionyesha hapa mimi cha kwangu mimi mwenyewe na wengine pia mvione, viko hivi, ni tofauti kabisa. Kina sura ya kwangu, kina cheo changu, kina jina langu, na huku nyuma ukigeuza unaona kuna alama ambayo ni ya utambulisho. Kila kitu, data zote ziko hapa za kwangu ukiingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ni tofauti kabisa na hiki kitambulisho. Baada ya kuwakamata walikiri kwamba kweli wao sio askari na ni kwamba tu wamefanya hivyo kwa ajili ya kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa baada ya kuhojiwa na kukiri wamefikishwa mahakamani, kuonekana tu ni matapeli wanasumbua wananchi katika mkoa wetu wa Mbeya, Na kesi yao ni namba 325 ya 2023. Wamekwisha fikishwa mahakama ya wilaya, wanaendelea na kesi yao. Labda nitoe wito kwa wale wananchi ambao nianze na hao wanaojifanya askari wa jeshi la polisi, naomba waache mara moja, kwa sababu hatuna askari wenye tabia kama hizi za kubabaisha wananchi, kwamba wanakwenda sehemu wanawababaisha wananchi, wanataka fedha. Utendaji wa namna hiyo haupo katika mkoa huu wa Mbeya, na jeshi zima la polisi halina utendaji kama huo. Jeshi letu la polisi linazingatia sana nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa hiyo hatuna askari ambaye anakwenda kufanya mambo kama hayo katika mitaa. Lakini la pili, kwa hawa ambao wanafanya kazi ya uganga wa kienyeji na kudanganya watu au matapeli, niseme kwa mkoa wa Mbeya hawana nafasi, kwa sababu swala hili kama wanataka kufanya utapeli wa uganga huu kwamba uaminike, ni vizuri wafuate taratibu zao zote ambazo wanazifahamu kupitia mamlaka husika. Lakini kama wanaenda kutapeli watu na kuleta madhara kwa wananchi, sisi jeshi la polisi hatutakubaliana nao, tutachukua hatua kali sana. Lakini kuna hao ambao wanajihusisha na uwindaji haramu kwa kutumia silaha haramu ambazo tumekwisha sema wazisalimishe, bado na wenyewe wanarudisha sana uchumi wetu. Nchi yetu inategemea sana kipato kwenye maliasili. Sasa wewe unapoua halafu ukaenda kuuza kwa bei ya chini au kula na kwa kutumia silaha haramu, ni vizuri ifikie sehemu sasa watambue kwamba sisi jeshi la polisi pamoja na wadau wengine wa uhifadhi hatuhitaji kitu hiki kuendelea katika mkoa wetu wa Mbeya. Na hawa wanaosafirisha madawa kulevya kwa kweli watambue kwamba kwanza wanaathiri sana afya za Watanzania wenzao. Wanafunga bangi katika muonekano ambao mtaona katika muonekano wa biskuti, wanaweka kwenye viatu, wanaweka kwenye mabegi kama vile wanasafirisha mzigo wa dukani au kwenye viatu, na wanaweka perfume ili usisikie. Lakini kama nilivyosema, jeshi la polisi linao wabobezi katika swala hili la kutambua madawa ya kulevya. Ni vizuri sasa na ni bora wajue kabisa kwamba hii biashara hailipi, waachane nayo, wafanye biashara halali ambayo inatambulika ili kujipatia kipato.